Waziri, sehemu ya mwisho ni eneo la changamoto. Pamoja na mafanikio ambayo yamepatikana, zipo changamoto ambazo tunakumbana nazo ambazo tungeomba wizara yako iweze kuzitafutia ufumbuzi wa karibu kama ifuatavyo. Tuna upungufu mkubwa wa watumishi, na ukizingatia kwamba shughuli zetu tunafanya katika wilaya zote za Tanzania bara na halmashauri zote, kwa sababu tumegatua shughuli za usajili kwenda huko, tunahitaji watumishi ambao watasimamia haya maboresho ili yaweze kuleta ufanisi. Tuna mahitaji ya jumla ya watumishi 361, lakini mpaka sasa tuna watumishi 203. Kwa hiyo tuna gap ya watumishi 158. Lakini pia kama nilivyokwisha kusema tuna wilaya 139, lakini katika wilaya hizo tuna watumishi 61 tu ambao wanafanya shughuli za RITA. Kwa hiyo unakuta kuna maeneo mengine shughuli hizi hazifanyiki ipasavyo kwa sababu wale wanaozifanya wana majukumu mengine ya ofisi zao. Lakini pia nimezungumzia kuhusu mpango wa kusajili watoto walio na umri wa chini ya miaka 5 ambao wanapatiwa vyeti vinavyojazwa kwa mkono. Mheshimiwa Waziri, ulishuhudia mwenyewe kule Moshi kwenye zoezi. Changamoto hiyo ni baadhi ya taasisi za serikali kutokutambua vyeti hivyo kwa sababu vinatofautiana muonekano. Lakini tunasema mwenye mamlaka ya kusema hii ni halali au si halali ni RITA. Kwa hiyo taasisi hizo zinaleta usumbufu kwa wananchi pale wanapohitaji huduma kwenye taasisi hizo. Tumewasiliana na baadhi ya taasisi tayari wanaelewa, wamekubali, kwa mfano bima ya afya na loan board, lakini kuna baadhi ya taasisi kama majeshi bado hawajakubali. Tunaendelea na elimu, lakini wakisikia pia sauti yako itatusaidia.